Usiku wa Jumamosi ulikuwa ni mbaya kwa bondia Twaha Kiduku ambaye amepoteza pambano kwa bondia Msouth Africa anaitwa Velem au Predator ambaye alimshinda kwa point katika pambano la raundi 12 ambalo limepigwa huko Mwanza katika series za Vitasa, usiku wa Vitasa. Twaha Kiduku, kama ambavyo nimekueleza katika story ya kushindwa kwake, ni kwamba alizidiwa kwa kiasi kikubwa na yeye ndio ambaye amejeruhiwa zaidi. Ukiangalia jicho lake upande wa kulia limeumizwa sana. Sasa ameomba radhi kutokana na kushindwa kwake. Hiki sio kitu cha kawaida kwa Twaha kuwa humble hivi kushindwa. Tumezoea kuona kwamba akiibuka mshindi katika mapambano mengi. Ameandika, Mungu anampandisha mtakaye na anamshusha mtakaye. Leo haikuwa bahati kwa upande wetu kama tulivyozoea siku zote, ila inshallah heri, naamini mechi nyingine tutafanya vizuri zaidi. Kikubwa tuzidi kuombeana, na siku zote najivunia nyie mashabiki na wadau wangu. #ShowShow. Watu mbalimbali wamempa pole hapa, akiwemo Mandonga mwenyewe ambaye amemwambia tukipigwa kama tumeshinda tu kaka. Mandonga ambaye vile vile naye alipoteza pambano lake. Nataka umsikie ye mwenyewe hapa akiwaomba radhi, na watu wengi sana wamempa moyo kama ukienda kusoma comments katika posti hii.
Cha kwanza kabisa, I'm sorry Watanzania wote kwa ujumla na uongozi wangu wa Bakhresa Group. Na mimi leo kwa sababu bahati yangu shona bwana, mara nyingi nakuwa nafurahisha tukiondoka katika uwanja tu inakuwa ni kidedea, lakini leo kiukweli kichampion kama kichampion, au sio? Jamaa kanizidi. Yaani leo kiukweli sijatamba, jamaa yuko vizuri sana, yuko vizuri sana. Huo ndio ukweli. Sawa bwana. Na ikubwa asiyokubali kushindwa sio mpinzani, au sio? Mimi nimekubali ili fight, jamaa akachukua tena vizuri, hajabebwa kwa sababu kaonyesha performance nzuri. Hata mwenyewe pia nilipotea. Au sio? Ila zaidi na zaidi nimejifunza na nimejua wapi nilipokosea. Sawa bwana. Kubwa nitafanya kazi nilipokosea, na inshallah naamini next game nitawafurahisha ndugu zangu. Shosho ize.
Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena. Wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.